Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wakati ambako CAG Profesa Mussa Assad amehojiwa mapema hiyo jana na kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge na kutoa ushirikiano wa kutosha. Sasa hatimaye Mahakama Kuu ya Tanzania yenyewe sasa inakubali kuisajili kesi ya kikatiba kupinga mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad kuhojiwa katika kamati hiyo. Mahakama hiyo imekubali kuisajili kesi hiyo iliyofunguliwa na mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe dhidi ya spika wa bunge Job Ndugai baada ya kumalizika kwa mvutano wa usajili wa kesi hiyo uliodumu kwa juma zima. Zitto ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo anaiomba mahakama kutoa tafsiri ya kinga ya CAG iliyoko kikatiba na pia kutoa tafsiri ya sheria ya haki, maadili na madaraka ya bunge katika kushtaki watu wanaosemekana kudharau bunge. Mwanasheria wa Zitto katika kesi hiyo ambaye ni Fatma Karume anasema alipewa taarifa ya kukubali kesi hiyo na kumtaka alipie gharama za usajili. Tayari nimeshalipia kabisa na hivyo sasa tunasubiri tu kupatiwa namba ya usajili, alisema Karume ambaye pia ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Hata hivyo, wakati kesi hiyo ikisajiliwa, Profesa Asadi ameitikia wito wa spika na amefika mbele ya kamati hiyo kuhojiwa kwa ajili ya kulidhalilisha bunge kutokana na kauli yake aliyoitoa hivi karibuni kuwa bunge ni dhaifu. Awali kesi hiyo iliwasilishwa mahakamani hapo ilikuwa ni Jumatatu ya Januari 14, 2019 na wabunge watano kutoka vyama vitatu vya siasa vya upinzani wakiongozwa na Zitto Kabwe. Wabunge wengine waliokuwa ni Saidi Kubenea wa Ubungo kupitia Chadema, Salome Makamba wa viti maalum wa Chadema, Hamidu Bobali Mchinga wa CUF na Anton Komu wa Moshi Vijijini kutoka Chadema. Walifikia uamuzi huo kutokana na taarifa ya Spika Job Ndugai kupitia vyombo vya habari na baadaye kumwandikia barua CAG akimtaka afike mbele ya kamati hiyo ya bunge kuhojiwa kutokana na kauli yake aliyoitoa akiwa nchini Marekani kuwa bunge la Tanzania ni dhaifu. Hata hivyo, mahakama hiyo ilikataa kuisajili kesi hiyo huku ikibainisha kuna kasoro mbili. Mahakama Kuu katika barua yake ya Januari 16 kwenda kwa wakili Karume iliyosainiwa na naibu msajili ilitambulisha kwa jina la SS Sawati ilibainisha kasoro hizo kuwa ni pamoja na wadai wengine wanne kutoambatanisha hati za viapo vyao katika kesi hiyo. Sababu au kasoro nyingine ni kutokuwa na nakala ya wito wa spika kwa CAG au kutokuweko kwa kiapo cha CAG kuunga mkono kesi hiyo. Hatua hiyo iliibua mvutano baina ya pande hizo mbili za na kuwalazimu Zitto na wakili wake kuwasilisha malalamiko yao kwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma. Jaji Mkuu Profesa Juma, baada ya kusikiliza malalamiko, aliwaeleza swala hilo liko katika mamlaka ya jaji kiongozi na kwamba hata hivyo naibu msajili aliyekataa kusajili kesi hiyo naye yuko katika mamlaka ya jaji kiongozi. Hata hivyo, Jaji Profesa Juma alimwandikia barua jaji kiongozi Dr. Eliezer Feleshi akimwelekeza kushughulikia swala hilo, ambaye alikabidhi kina Zitto wa mpeleke. Sasa Zitto naye amethibitisha hili katika mtandao wake wa kijamii na anasema kwamba baada ya judiciary kuzuia kwa wiki nzima ufungaji wa shauri la kikatiba, hatimaye shauri hilo limefunguliwa. Shauri hilo Miss Civil Case Cause namba hiyo hiyo 1/2019, Zitto Zuberi Kabwe na Job Ndugai, spika wa bunge ninawakilishwa na wakili Fatuma Karume. Nashukuru kwa juhudi kubwa sana. Zitto ametweet kwa kuthibitisha hilo kwamba baada ya judiciary kuzuia kwa wiki nzima ufunguaji wa shauri la kikatiba, hatimaye shauri limefunguliwa. Shauri hilo hiyo hiyo hapo. Zitto Zuberi Kabwe, Job Ndugai, spika wa bunge, ninawakilishwa na wakili Fatma. Nashukuru kwa juhudi kubwa sana. Alafu chini yake akatweet kwamba licha ya kwamba tayari CAG amehojiwa na kamati, bado kuna haja ya kupata tafsiri ya kikatiba kuhusu kinga ya CAG na kuhusu mamlaka ya spika kushtaki bunge wananchi wasio wa bunge wanapotoa maoni yao. Tutaendelea na shauri hili kwa maslahi ya ulinzi wa katiba ya nchi. Licha ya kwamba tayari CAG amehojiwa na kamati, bado kuna haja ya kupata tafsiri ya kikatiba kuhusu kinga ya CAG na kuhusu mamlaka ya spika kushtaki bungeni wananchi wasio wa bunge wanapotoa maoni yao. Tutaendelea na shauri hili kwa maslahi ya ulinzi wa katiba ya nchi.
Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.